Ahlan wa sahlan, mwanafunzi mpendwa na wasikilizaji wote, tunawakaribisha sana katika masomo haya ya mtandaoni. Karibu. Nayezungumza nawe ni Yusuf Bahati.
Nami ndimi mwandishi wa kitabu hiki, kitabu bora zaidi, kitabu ambacho kitakuelekeza. Mimi ndimi Mwalimu Mwinyi Masharubu. Karibu.
Na usisubiri upakuliwe kitabu chenyewe, uhondo wenyewe ulio pale mwenyewe, pata nakala yako ili uweze kujinufaisha zaidi. Na somo letu la leo ni kuhusu insha ya hotuba. Mwanzo kabisa tujiulize, hotuba ni nini? Nikianza moja kwa moja, hotuba huwa ni mazungumzo yaliyotolewa na mtu mmoja ama mnenaji mmoja au mzungumzaji mmoja anayejulikana kama hatibu, na wale wasikilizaji wake hujulikana kama hadhira au hadhara. Katika hotuba kuna mambo, kuna muundo ambao wahitajika kufuatiliwa, kwa kuwa kila insha ina umbo lake, kila insha ina muundo wake. Kwa hivyo kwako,
Jambo la kwanza na la muhimu, ufahamu kwamba hotuba huandikwa kabla ya wakati wake wa kutolewa au wa kuhutubiwa. Hivi kwamba iwapo kesho umenialika katika shule yenu nije niwahutubie, hotuba nitakayoihutubu au hotuba nitakayoitoa nitaiandika leo hii, hotuba nitakayoitoa kesho. Kwa maana kwamba lazima mwanzo nifahamu nitaenda kuwahutubia akina nani, hadhira yangu itakuwa imejumlisha nani, nani na nani na nani. Kando na kujua hadhira yako, lazima ufahamu kwamba hotuba haiandikwi kivoloya tu. Hotuba huwa imelenga swala fulani maalum. Hutaniita tu shuleni penu niambie toa hotuba. Lazima nitakuwa nimeandaliwa kisaikolojia na enda kuhutubia kuhusu mada hii, ama itakuwa kuhusu labda umuhimu wa masomo shuleni, umuhimu wa nidhamu shuleni, manufaa ya udumishaji wa usafi wa mazingira na labda usafi wa mwili na maswala kama hayo. Kwa hivyo bainisha wasikilizaji wako na pia mada utakayozungumza kuihusu. Jinginelo, hasa katika wakati wa uandishi wa insha za hotuba, hasa zile za mitihani, waweza ukaambiwa uandike hotuba ukiwa katika nafsi nyingine zaidi ya ile yako. Kwa mfano, wewe ni mwanafunzi lakini ukaambiwa wewe ni chifu, andika hotuba utakayoitoa. Kwa hivyo katika hotuba hiyo hutaandika ukiwa katika nafsi ya mwanafunzi, bali utaweza kuingia katika nafsi ya chifu, utaitoa hotuba ukiwa wewe ndiwe chifu. Ama ukaambiwa wewe ni kinara wa wanafunzi shuleni pako. Kwa hivyo lazima mwanzo ujiingize katika nafsi hiyo ya kiongozi au kinara wa wanafunzi.
Na ndio sababu hapo hapo, kama hujaingilia kwingine, katika hotuba ambazo hutolewa na rais huwa zinatolewa katika miji mbalimbali ama katika gatuzi mbalimbali au kaunti mbalimbali, na ndio sababu unaelekezwa kuwa hotuba, yale mazungumzo ama yale maelezo huandaliwa kabla ya wakati wenyewe, ili ufikapo kutoa hotuba sasa itakuwa wakati huo ndio unayazungumzia maelezo yale. Na usisahau kuwa hotuba huwa ni usemi wa moja kwa moja. Unapoandika hotuba, tumia usemi halisi.
Uanzapo hotuba yako, sharti utambue hadhira. Lazima utambue ule umma unaokusikiliza. Maanake hotuba haitolewi mtu mmoja. Na katika kutambua hadhira au katika kutambua umati ukusikilizao, Sharti uzingatie kitu kiitwacho itifaki au protokali. Itifaki au protokali ni kule kutambua hadhira kwa kuanzia yule wa madaraka ya juu, yule wa cheo cha juu zaidi, kisha anayemfuata, anayemwandama, anayefuata hivyo hadi yule wa kiwango cha chini kabisa. Kwa katika utangulizi lazima utambue hadhira kwa kuzingatia itifaki au protokali. Anzia kwa yule wa cheo cha juu zaidi hadi yule wa cheo cha chini zaidi. Hebu tupe mifano ya itifaki.
Mwalimu mkuu, naibu wa mwalimu mkuu, mwalimu mwandamizi, walimu, wazazi na wanafunzi wenzangu, salamu alaikum. Nimesimama hadithi mimi kama kiranja.
Waona sasa, ameanzia ni mazingira ya shuleni ambapo yule ambaye ana cheo cha juu zaidi pale shuleni akawa ni mwalimu mkuu, akafuatwa na naibu wa mwalimu mkuu, kisha pakawa na mwalimu mwandamizi, pakawa na walimu, wanafunzi, viranja na wanafunzi wengineo. Hiyo ndiyo sasa twaita itifaki au protokali. Iwapo kwa mfano labda ulikuwa ni mkutano katika pale kijijini, utaanza labda alikuwapo chifu. Kwa hivyo utaanza kwa chifu, naibu wa chifu, wananchi, halafu wale wengine ambao wanafuatilia. Hiyo ndio itwayo itifaki au protokali. Au labda ni kikao ambapo waziri wa elimu alikuwapo, labda ulikuwa ni mkutano wa wazazi shuleni na ikawa kwamba yule waziri wa elimu ndiye aliyekuwa mgeni wa heshima. Kwa hivyo utaanza mgeni wa heshima au mgeni mwadhamu, waziri wa elimu, waweza ukamtaja kwa jina Bwana Maarifa, kisha labda ukaenda kwa yule ambaye labda ni mwenyekiti wa halmashauri ya wazazi shuleni, mwalimu mkuu, naibu wa mwalimu mkuu, walimu waandamizi, wazazi, viranja wa wanafunzi, wanafunzi, hamjambo au asalamu alaikum. Kwa hivyo uanza hapo, lazima uanze kwa kuzingatia nini? Itifaki au protokali. Na iwapo ni katika uandishi wa insha, waweza pia ukaongeza madoido kidogo. Kwa mfano ukasema labda ulikuwa ukitaja waziri wa elimu, mkurugenzi wa shule hii, mwalimu mkuu, manaibu wa mwalimu mkuu, halafu ukazungumza kuhusu walimu waandamizi, walimu, wafanyakazi, vinara wa wanafunzi, wanafunzi na hata labda wanaonitazama kwenye runinga, wanisikilizao kwenye redio au wanaonifuatilizia kwenye mitandao ya kijamii. Asalamu alaikum.
Na katika itifaki hiyo, kama umemsikiliza mwalimu kwa makini, umegundua kuwa zaidi ya kuzingatia itifaki anaongezea maamkizi. Maamkizi yafuatie baada ya kutambua itifaki. Vile vile kwa kumsikiliza unaweza baini yeye ni nani katika itifaki yenyewe ambapo anajitaja. Labda katika kuongezea mfano ili uweze kusikia zaidi, tunasema gavana, naibu gavana, maseneta, machifu wenzangu, wananchi kwa jumla, hamjambo. Kwa hivyo pale moja kwa moja ambapo nimesema machifu wenzangu, mwenyewe nikiwa hatibu na hutubia nikiwa kama chifu. Kwa hivyo wakati mwingine ni vyema unapoandika insha yako tuweze kubaini wewe ama yule hatibu ni nani, pasipo kubahatisha, ambapo itajitokeza moja kwa moja.
Lipo kosa lifanywalo katika uandishi wa hotuba ambapo wapata mwanafunzi au mtahiniwa aliagizwa aandike hotuba iliyotolewa labda na gavana siku ya kusherehekea mazingira duniani. Kisha anaanza hivi: ilikuwa ni siku ya Jumatatu tarehe 28 mwezi wa Agosti mwaka 2020.
Siku hiyo mvua ilikuwa imenyesha sana, kwa hivyo mkutano haukuanza kwa wakati uliokuwa umeratibiwa. Baadaye tukaliona gari kubwa jeusi limesimama nje ya ofisi ya mwalimu mkuu, tukawa tunashangilia, tukaenda kwa miavuli yetu tukamkaribisha mgeni. Sasa ona, umeandika aya tatu, sasa hujaandika hotuba.
Hiyo labda ni ripoti tu.
Hiyo ni ripoti. Uambiwapo uandike hotuba, anza kwa alama za kunukuu pale mwanzo, na hizi hutiwa tu mwanzo na mwisho kabisa utakapofika mwishoni pa hotuba. Si kwamba kila aya unafungua unafunga unafungua unafunga, la hasha.
Wanikumbusha baadhi ya wanafunzi eti baada ya kufungua pale, akiandika kidogo, akifika sentensi anaandika wakitabasamu. Utajuaje wanatabasamu?
Na ilhali hotuba huandikwa kabla ya wakati wake rasmi wao kutolewa.
Eti wakiimba.
Sasa utajuaje kwa mfano eti nikienda kuwahutubia watanipigia makofi? La hasha. Hotuba huandikwa mfululizo, na ukiagizwa andika hotuba, enda moja kwa moja.
Labda katika hiyo moja kwa moja, iwapo tunazungumzia madhara ya dawa za kulevya, nikija hapa katika utangulizi tu, hapa hakuna yale maandalizi ya insha nyingine, kuamka, kuoga, kula, kushiba. Hayo hayana uhusiano na dawa za kulevya au madhara ya dawa za kulevya, ambapo bado unachukulia mkurugenzi, mwalimu mkuu, naibu wa mwalimu mkuu, walimu, wazazi na wanafunzi wenzangu. Sabalheri. Leo hii nimesimama kadamnasi nikiwa mzima kama ngarange za mvule. Niko hapa ili tuweze kuzungumzia kwa kina kuhusu madhara ya dawa za kulevya. Dawa za kulevya ni chochote ambacho kikiingizwa mwilini kinaathiri hali ya kawaida ya mtumiaji. Unaona pale moja kwa moja, iwapo nilikuwa nazungumzia mazingira, nikifika pale baada ya maamkizi niwaelekeze mazingira ni nini. Iwapo nazungumzia kuhusu utoaji wa zawadi au tuzo, ni vyema katika aya hiyo ya kwanza nidokeze wanaotuzwa watatuzwa kwa sababu gani na gani, ili fikapo katika aya ya pili itakuwa sasa ni kuangazia sehemu nzima ama kuangazia maudhui.
Baada ya utangulizi unaenda kwenye hotuba yenyewe sasa, ambapo utaanza kuzitoa hoja zako, hoja moja baada ya nyingine. Na kumbuka, huwa vyema zaidi jinsi tulivyokuelekeza katika video ya awali, panga vidokezo vyako mwanzo. Iwapo kwa mfano uliagizwa uandike hotuba kuhusu umuhimu wa uhifadhi wa mazingira, utakuwa umeandika zile hoja zako mwanzoni. Kwa mfano ukasema kuwa uhifadhi wa mazingira mwanzo kuhakikisha kwamba kuna hewa safi. Mbali na hayo, hufanikisha kuwapo kwa mazingira mazuri ya utendakazi. Kando na hayo, tutaepuka magonjwa, tutaepuka wadudu na vimelea wengine waharibifu. Kwa hivyo hoja zako utakuwa umezipanga. Lakini sasa la muhimu ni jinsi utakavyozitoa hoja zako. Wapo baadhi ya waandishi ambao nawasikitikia sana. Manake anaanza kwa kusema hoja yangu ya kwanza, hoja ya pili, tatu, nne, tano.
Hata unashusha.
Yaani umechosha, umechusha, hata umekosa mnato, hamna mvuto. Ndiposa twakuelekeza tumia viunganishi hivi vya kuongezea.
Na katika sehemu hiyo anapokuambia viunganishi, sababu ya kusema useme hoja ya kwanza ya pili, huenda wewe kama mwandishi katika hiyo aya moja umezungumzia mambo zaidi ya manne. Ukienda aya pili unasema hoja ya pili, ambapo mwenyewe utakuwa ukijikanga kwa mafuta yako, utakuwa ukijisababishia ba.
Kwa hiyo labda umepewa hotuba uandike kuhusu umuhimu wa nidhamu shuleni. Kwa hivyo baada ya utangulizi kwa kuzingatia itifaki au protokali, utaanza awali ya yote, Nidhamu ya mwanafunzi humwezesha kuwa na mlahaka ama mwingiliano mzuri na walimu na wanafunzi. Kisha ueleze. Unapoenda hoja nyingine hiyo utasema, kando na hayo, mwanafunzi mwenye nidhamu huwa ana utulivu. Manake haituitwi kwenda kupewa adhabu, haituitwi amefukuzwa nyumbani, nenda umlete mzazi. Huwa na utulivu akaweza kuyashughulikia masomo yake. Nikienda hoja hiyo nyingine nitasema, zaidi ya hayo, nidhamu ya mwanafunzi shuleni huwa ni msingi ambao utamjengea mustakabali wake. Kwa nidhamu hiyo aanzayo kuwa nayo hapo pale shuleni, ndiyo hiyo hiyo atakayoendeleza katika utu uzima. Nikienda kwenye hoja hiyo nyingine nitaanza, mbali na hayo, fauka ya hayo, isitoshe, ona, yani unapo mbali na hayo unahuisha hamu au unamhamasisha yule msikilizaji wako aweze kukusikiliza zaidi kuliko kusema 1, 2, 3 ya la hasha.
Na katika nidhamu hiyo amezungumzia kuhusu, hata unaweza ongezea kuhusu nidhamu ni dira, na dira hii humwezesha yule mwanafunzi ama mtu kujiandalia ratiba, na ratiba hii humwezesha kuwa panapohitajika akitekeleza yanayohitajika. Na katika kufanya haya yote, licha ya kupanga hoja hizi au mawazo haya, ni vyema kuhusisha hadhira. Usifike pale kama hatibu uhutubie tu hadhira yako ikiwa tu imetulia. Na njia bora zaidi ya kuhusisha hadhira ni utumizi wa maswali ya balagha ama maswali yasiyohitaji majawabu, ambapo labda yawezekana ukauliza ni nani kati yenu asiyefahamu kuwa umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu? Ama uulize ni nani asingependa kuwa na afya bora? Ama ni nani asiyemaizi kuwa elimu ni taa maishani huzagaa, ama ni taa ya kutumulikia maishani? Na katika kutumia maswali yale ya balagha, unaruhusiwa kuvunja methali ama kutaja matukio ambayo yana uhalisia. Na katika kuzungumzia katika hadhira yenyewe, huwa tunasema wewe mwenyewe unajitambulisha kama niki, nita, nili. Unapozungumzia nina, unazungumzia wakati uliopo. Kwa nadra ndio utazungumzia matukio yaliyopita iwapo unarejelea, na iwapo unatoa ahadi ndio utazungumzia wakati ujao.
Hapo hapo, mbinu nyingine ambayo huwa ina mvuto zaidi katika uandishi wa hotuba ni hali ya kulinganisha au kulandanisha au kufananisha. Nichukulie mfano huu. Kwa mfano, nimepewa niandike hotuba nitakayowahutubia wanafunzi kuhusu umuhimu wa elimu. Sasa yupo mtu ambaye ataanza kueleza elimu ni nzuri, ukisoma utapata pesa, utaajiriwa, utakuwa na maisha mema. Hebu linganisha huyo na mwandishi huyu ambaye yeye katika kila aya anaifananisha elimu. Kwa mfano, katika aya ya kwanza akasema kwa elimu ni daraja. Hebu ona, ameishabihianisha elimu na daraja, kwamba elimu ni daraja ya kumvukisha mtu kutoka kwenye ulala hoi hadi kwenye ulala heri. Ushaona? Au akasema elimu ni daraja ambayo humvukisha mtu kutoka katika ulimwengu wa kutojua hadi kwenye ulimwengu wa ujuzi na ufahamu na uelewa. Akaja katika aya inayofuata akasema kuwa elimu ni ngazi. Ngazi ni nini? Ngazi humwezesha mtu kupanda kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Akasema kuwa pindi mtu apatapo elimu huwa ni kama ngazi ya kumwezesha kuchuma kwa urahisi, hivi kwamba analinganisha ngazi umeegemeza kwenye mtunda, kisha unaweza kufikia matunda kwa urahisi.
Kwa maana kwamba ukiwa na elimu inakuwa rahisi kule kuchuma au kujipatia riziki. Mwingine akasema elimu ni kizibuo. Wajua kizibuo? Kizibuo ni kifaa ambacho hutumiliwa kufungulia chupa. Kwa mfano ukiwa na chupa unazibua chup, ukiwa na chupa ya soda chup. Hicho ndicho kizibuo. Sasa alinganisha elimu na kizibuo hivi kwamba elimu huwa ni kizibuo, inamzibua mtu mwanzo, anajifahamu, anajielewa, anajithamini, anaelewa vipaji vyake, anaelewa talanta zake, anaelewa vipawa vyake. Ushaona? Akaja hapo akaongeza akasema elimu ni taji. Wajua taji, taji huvishwa nani? Taji huvishwa mshindi ama yule mfalme, kwa maana kwamba mtu mwenye elimu hutambulika, huheshimika, huenziwa, huonewa fahari na maswala kama hayo. Aweza pia akaongeza akasema elimu ni mali, elimu ni taa, elimu ni gundi. Wajua gundi? Gundi ni kile kiowevu cha kushikanisha au kugandamisha, hivi kwamba ukiwa na karatasi halafu kwa mfano hapa niwe na kitabu hiki, halafu hiyo kwamba ukitazama kurasa hizi haziwezi zikaanguka. Kwa sababu gani? Kimeshikanishwa kwa kutumia gundi, zile karatasi zikashikanishwa vizuri. Sasa ninaposema kwamba elimu ni gundi, kwa maana kuwa huwa inaleta pamoja, huwa yaunganisha watu wa makabila tofauti tofauti, watu wa matabaka tofauti tofauti, watu wa dini tofauti tofauti, watu wa maeneo tofauti tofauti, wote wanaletwa pamoja na elimu. Manake pale shuleni huwa mwatangamana watu kutoka bara, kutoka pwani, kutoka milimani, kutoka ziwani, kutoka nyikani, watu wa jamii tofauti tofauti, matabaka tofauti tofauti, dini tofauti tofauti, nyote mnaunganishwa, mnakuwa pamoja, na la mno mwafunzwa lugha za taifa na za kimataifa. Kwa mfano mimi na wewe tunaelewana kwa sababu tunazungumza lugha moja, lugha ya taifa ambayo ni lingua franca, lugha ambayo inazungumzwa katika ulimwengu mzima. Sasa mbinu hii ya uandishi huwa ni mbinu bora zaidi ya kuandikia hotuba kwa njia ya kulinganisha au kufananisha.
Labda pale ambapo unazungumza kulinganisha, kufananisha, hata unaweza chukulia maisha iwapo ni tukio ambalo labda limekuwa likiwaudhi, likiwakera wananchi, unasema labda maisha ni mshumaa usiomkesha, maisha ni mambo yanayoisha. Na iwapo unazungumzia kuhusu maisha katika hali ya kuyachukulia kwa uzito ama kwa wema, unasema maisha ni tunu, maisha ni kito, maisha ni mambo yanayohuisha, ama maisha ni mambo ambayo ni adhimu na adimu. Katika kuelekeza yale, utakuwa unagongomelea kuwa unafahamu njia nyepesi na njia rahisi ya kuwasilisha. Zaidi ya hayo, katika hoja zako, mawazo yanayojitegemea usisahau kuyapanga katika aya. Usilazimishe wazo libanduke kwenye aya lielekee katika aya nyingine na liwe linaning'inia pale, itakuwa ni kosa. Na tulisema kuwa itakuwa bora zaidi iwapo katika aya hiyo utajumuisha vikolezo, utajumuisha mapambo, ambapo lilinganisha na viungo vya upishi, ambapo ukitaka mlo uwe mtamu lazima ujumuishe pamoja. Ama katika mapambo huwezi chukulia tena isiwe zaidi, iwe inayotumika panapofaa na inavyofaa. Chukulia mimi iwapo natumia mapambo kisha nitie kwenye sikio herini, kwenye sikio nitie kishaufu, kwenye sikio nitie mkufu, hata kwa kuonekana tu itakuwa nimeharibu badala ya kutengeneza, ama nimeharibu badala ya kujenga. Kwa hivyo tuelekea sehemu nyingine.
Hapa ninakuelekeza kuhusu jinsi ya kunata hisia za hadhira au wasikilizaji wako kwa njia ya kutoa hoja zenye mashiko, hoja nzito, na utazitoa hoja hizo kwa kutumia Vianzishio kama hivi. Kwa mfano ukisema ni wazi kama mchana wa jua kuwa elimu ni ngazi. Unaona?
Ama ni wazi kama mchana wa jua, tukishirikiana tutafaulu.
Ni wazi kama jua la mtikati kwamba usafi ni ngao maishani.
Vilevile ni ukweli usiofichika kuwa elimu ni ufunguo wa maisha.
Yakini yakinifu,
Atangaye na jua hujua,
ama kwa yakini, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
ndivyo akuavyo. Ama kwa hakika tutajitoa mhanga kuhakikisha ufisadi umekomeshwa katika kata yetu.
Ni ukweli usiopingika kuwa ushirikiano huleta nguvu, umoja ni nguvu.
Hakuna mtu razini asiyefahamu kuwa mtoto ni tunu kutoka kwa Maulana.
Waona, hakuna mtu mwenye akili timamu anayeweza kukataa kuwa bidii hulipa. Sasa ukiweza kuanzisha hoja yako kwa njia yenye mvuto, huo unang'ata hisia. Ni nani asiyeelewa kuwa, au ni nani kati yenu asiyefahamu kwamba, kisha unatoa hoja yako. Na ukifanya hivyo, nakwambia hotuba yako itakuwa murwa kabisa, na kila mtu atahamasika, atakuwa na ile hamu ya kutaka kuisoma au kuisikiliza hotuba yako.
Na katika sehemu hiyo ya mwili ambayo tunazidi kuiangazia, hakikisha unajibu swali uliloulizwa. Usiyumbeyumbe kwenye swali. Na ndio sababu unaambiwa andaa vidokezo vyako. Iwapo ulikuwa wazungumzia hotuba kuhusu umuhimu wa maji, tunataka tuone umeangazia yale matumizi ya nyumbani, yale labda uzungumzie kivutio cha watalii, uzungumzie ni makao ya wanyama, ndege, zungumzia maji labda ni kivutio cha watalii, na katika kile kivutio zungumzia heroe, zungumzia maanguko ya maji, zungumzia maziwa, zungumzia bahari, zungumzia mito na kadhalika. Katika labda insha yenyewe, katika kupanga zile hoja zako zitakuwezesha kuziwasilisha kwa njia iliyo rahisi na iliyo ya kueleweka kwa urahisi. Basi tukielekea katika sehemu ya hitimisho au tamati, unapoandaliwa hakikisha unapohitimisha insha yako uhitimishe aidha kwa kutoa pendekezo, kwa kutoa maoni, vile vile labda katika kuchangia mambo ambayo yataleta matumaini. Isiwe labda mwingine ambaye yuazungumzia kuhusu uhalifu, akielekea kuhitimisha aseme maafisa wangu wa usalama tutashirikiana nao, wengi wanaotuhangaisha tutawafyatulia risasi, watauawa kama nzi. Insha hiyo haina matumaini. Ama labda niwe nazungumzia kuhusu ugonjwa sugu, ugonjwa ambao umewahangaisha wengi, kisha niseme naona wengi wenu mmeugua ugonjwa huu, na najua hata mkutano ujao umati utakuwa mchache. Katika kutoa hayo sitakuwa na matumaini katika insha yenyewe.
Usisahau kutilia mkazo labda zile hoja muhimu ambazo ulizitoa, ama waweza kuwahitimisha mfano kama huu ukasema, ni matumaini yangu kwamba nyote mmekubaliana nami 100% kwamba usafi ni uti wa mgongo wa maisha mema, na waomba kwa heshima sote tudumishe usafi, tusitarajie eti maofisa wa baraza la miji ndio waje wazoe taka. Ni jukumu langu, ni jukumu lako, ni jukumu letu sote. Pia huwa vyema zaidi unapofika pale tamati, Ushukuru hadhira yako, waambie naomba kwa unyenyekevu mkubwa niwashukuruni ninyi, nitoe shukrani zangu za dhati, au niwashukuru kutoka kwenye lindi la moyo wangu kwa usikivu wenu, kwa ufuatilizi wenu na kwa kunitegea sikio. Ushaona? Au pia waweza ukawaacha kwa msemo ukawaambia chambilecho wataalamu au chambilecho wenye busara au chambilecho wahenga au chambilecho masogora wa lugha. Kosa si kosa, kosa ni kukosa kukosoa kosa. Kosa si kosa, kosa ni kukosa kukosoa kosa. Na waomba kutokana na tulioyajifunza leo hii, twende tujikosoe pale ambapo tumekuwa tukiyafanya nini makosa. Au ukawaaga kwa msemo mwingine ukawaambia, naomba niwaage kwa msemo kuwa ukicheza ujanani utalipa uzeeni. Ona, umeacha hadhira yako ikiwa na hamu hata kwamba waweza wakakusikiliza zaidi na zaidi. Usisahau kushukuru hadhira yako, na kando na hayo watakie mazuri. Kwa mfano waweza ukasema na watakieni kama ni ulikuwa wakati wa asubuhi, na watakieni asubuhi njema, na watakieni wakati mwema, na watakieni afya nzuri, na watakieni baraka sufufu, na waombeeni kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia nyinyi baraka za kazole na masuala kama hayo, angawa waache kwa kuwatakia mazuri au mambo mema.
Labda katika hitimisho unaweza sema ninawapa mkono wa tahania kwa kutulia tuli au kwa kuacha shughuli zenu zilizotumbi na kuja kunitegea sikio. Ninatumai kwa pamoja twakubaliana kuwa kidole kimoja hakivunji chawa.
Hakivunji chawa
Ninaombea mbawazi na baraka za Maulana au Jalali anayejalia azidi kuwajalia afya hadi tutakapokutana tena. Asanteni. Ama unasema kwaherini au tutaonana inshallah, au tutaonana majaliwa akipenda.
au kwaherini au majaliwa au Mungu akipenda.
Na ukifanya hayo yote, hakikisha kuakifisha alama
Zile alama za usemi pale mwisho.
vizuri. Natumai pale mpendwa mwanafunzi, mtazamaji na msikilizaji, umejifunza kuhusu muundo wa hotuba, kinachohitajika. Lakini kwa maelezo zaidi, tukiamua kukupa mifano ni mingi zaidi, lakini tutakuhimiza pata nakala za vitabu kama hiki, Ufunguo wa KCPE ama Ufunguo wa Mtihani wa Kitaifa. Kwa kupata nakala hiyo, najua utapata mifano mingi zaidi ya hotuba na utaweza kubaini kuwa katika kufanya mazoezi, insha ni somo ambalo huhitaji mazoezi, na mazoezi ya kwanza ni kusoma, kusoma tena na tena, na zaidi ya kusoma ni kuandika, ili kuhakikisha unapima uwezo na uelewa wako. Nimekuwa mwalimu wako mwelekezi Yusuf Bahati pamoja na mwenzangu
Mwinyi Masharubu.
Kwa sasa, kwaherini hadi video ijayo.